Taarifa iliyotolewa jijini Dar es Salaam na mtaalamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu utetezi wa watu wenye ualbino, ikiwa ni matokeo ya mpango wa kihistoria wa utekelezaji wa kuzuia mauaji ya maalbino barani Afrika ulioshirikisha nchi 29, ambapo amesema tatizo hilo limeendelea kuwa kubwa huku vyanzo vyake vikiendelea kuwa siri.
Providing cement so that when a person with albinism dies in a family,
Kufuatia ukubwa wa tatizo hilo, tumeamua kuja na mikakati mipya ya kuzuia mauaji ya watu wenye ualbino, ikiwa ni pamoja na kila taifa kuweka tatizo hilo kama la kitaifa, kuwasaidia wahanga waliopoteza viungo na kuimarisha ulinzi.
of body parts in several countries.
Mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu nchini Bwana Bahame Tom Nyanduga amesema serikali ya Tanzania inafahamu ukubwa wa tatizo hilo na kuwa serikali inaungana na nchi nyingine barani Afrika kupambana nalo.
Maeneo haya makuu kwanza ni umuhimu wa kuzuia kutokea mauaji na mashambulio dhidi ya watu wenye ualbino, umuhimu wa kuwalinda na kuwatetea watu wenye ualbino, umuhimu wa kuwepo na uwajibikaji kwa maana ya hatua madhubuti za kisheria kuchukuliwa zikiwepo zinazozingatia kufuata sheria katika kusimamia udhibiti na uwajibikaji wa wale waliohusika na mauaji au mashambulizi.
Vicky Mtetema ni mkurugenzi wa taasisi ya Under the Same Sun ambaye licha ya kukiri Tanzania kuongoza kwa mauaji ya watu wenye ualbino, amesema ni jukumu la jamii kwa ujumla kutoa taarifa na kukemea vitendo vyovyote vinavyochangia mauaji ya watu wenye ualbino.
Kwa upande pia wa vitisho, Tanzania inaongoza kwa sababu kama unakumbuka kwamba tuna vituo hapa Tanzania ambavyo vinawahifadhi watu wenye ualbino wanaokimbia mauaji. Vituo kama hivyo havipo katika nchi nyingine. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba kuna vitendo vingi vya ukatili ambavyo vinaendelea nchini Tanzania dhidi ya watu wenye ualbino kuliko nchi nyingine.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Jacqueline Silebu, ITV.